Wainge shitango tena. Tante.
Ngote ndai.
Tanda eh.
Eh. Jo ile mato eh.
Tanda ewa yenge ono. Ewa yenge ono. Mama na o wen.
Wanu no wetu no.
Ino ono. Eh. Bena a. Shile na hali longe to e.
Maishile sauti nose.
Shile sauti.
Sauti nose male motenda nose. Sanga sauti yake ya ama lakini uilola longe ma Mwekota uele longe kabisa. Yani bino nomba mu ebene bona fashi imbwacha bino. Sina lo ntondela ole odushe bo. Shino kanjula bikanjula nambe ahamo nambwacha nambwacha. Lakini wi mwana ta ule uwezekano. Utoma naya nake obe no dushe bino yo mbwacha. Engo abonga tutambuimana. Tuimane tobonga bino. Bonga tuye. Bahama. Bonga. Kani ngene mbele ibana na numba. Ingene mbele kwanza. Ama kani obu kani.
Mune achi ole na
Osonge ao. Ope, moyano be mpaka oyopa. Ope shika ati, utabasha mziki ati. Ni wao bonga.
ngonga kwa.
Ya o no cho mwana bi. Onombe o engo. Ya o no ngi.
Nange mushira ki maji yange.
No. Kale kani mangilile kwanza. Parfum uno engo. Bino parfum le mutumi a. Oyinga bino ni mokola parfum mala abili. Nshi utonde. Nshi utonde le engo. Ya o no shetani. Ma.
Kani tondo ni obe uno. Bashimoka bamwe kwipya kala. Kwipya kala. Ushimo bamwaye binu bya shimoka. Kaza ba mangaika ba na nusu ntunda bibi ni mbwachi. Nusu ntunda bibi. Na mwana we ansitango. Ndambe chamaki.
Wateke wa papa mwamone. Bibi yokyo wayenge yokyo. Taile na mwaye kabisa wayenge.
Mwaye kabisa. Yokyo mwamone umulangisha bana bose bamone wayenge. Wayenge uno taile na mwaye.
Ma ale ano na o ale ano na bama bale ano na mwicho shikambo chulia familia yose ile ulya shaendayo tuli mongeongea maongezi ano banduku chane tumulya misomo ano ya ise na ya sebele hivi hivyo. Nataka nimiendelee ni video kidogo mwamone. Sawa sawa. Inocho mwicho shikambo ucho.
Dada yetu ucho.
Bachetu achi babo. Babale ana maulya. Abamo ema pana hao injwa picha lomba katshan lipa imo. Benyu tamumulipa mzee uno benyu muyakayaka mzee nanja. Binu taja imo binu ale to ywa tena.
Washitaki hiyo.
Abenyu banduma. Tamwanduma. Bayile falanga mzee alye. Ile falanga mzee alye. Ibibyo.
Utagombanyeta Yesu. Ii, tusabesa boye babingi. Wana bala ibe watulo, wana bala ibe watulo, Yesu.
Ibibyo kabisa.
Tusabesa.
Ibibyo kabisa.
Bino byose, bino byose, talo muntu ike, na bana oke, na babene. Na babene, na basika, bo byose teba ike, watinga tinga, ana tinga, osa tinga, osa tinga.
Ibibyo.
Mwele lo gabo to tiku, Lolo, abo to tiki, alido, alido, lolo ke wolo gotalo, oto, manyita.
Abatani. Ala ajabu.
Yesu butu salamisa. Wana lala ibe watulo, amona. Wana lala ibe watulo,
Yesu.
Kila na watu le. Kila nto ana watu.
Ibibyo kabisa.
Ewo nge nyachi na ola nyachi wala mwana. Awongana watu le.
Ibibyo.
Ola ongela ongana watu na bibi bisutu.
Iyo, benga.
Atare kyungo kibingi. Wana lala atosha.
ibe watulo, Tosha.
Nyongolo.
Nyongolo.
Isi bile bala
Bo penile balongela watulo, Yesu.
ole. Wana lala ibe Wana lala ibe Tumisi watu wa, ala chapita tumisi watu.
watulo.
Ai, kwa nele kwe. Wana lala ibe watulo amonya. Wana lala ibe watulo amonya.
Ibibyo kabisa.
Tutange Yesu. Bela watata bibyo se.
Twaikana.
Nimone elungwe.
Wamwe twaikana, lola.
Paka nimone.
Bea itambala byange.
Nene ntu akituka bu.
Bope, bea itambala byange.
Ngai mayele mo fu tete. Ngai mayele mo ta obutule wange ne nani le mbonga.
Bope.
Ata bibi namona.
Tawo mwana ine.
Obe ndi ono. Nani ono.
Bea itambala.
Nani nile mbonganga, nile mbonganga.
Bea itambala sa byange.
Sama ine namona ole munda ine.
Bope.
Ana tawo ke watakilo butsa bele ya na.
Basi vile matelefone mbele tabile abikukwaka iko mbele. Nyongolo.
Omomona bie ule.
Nse bwana.
Bope ubele wa yana. Lola membe wangene ine sasa membe. Ule ubele wa maha ine nile wa milo. Omoimona byangene.
Ulati bwataka nosenga manga kwa kyakubi eni bino ya.
Omoimona.
Ndo bio nene ndio nini.
Lakini ule wa yana.
Milwete lwete.
Beta mbala byangene to mona ono.
Milwete.
Bya byangene. Waimona, wabomona we.
Milwete lwete. Namanya yo konta mwende. Sasa bwana mwayo mbele ya wakati leo. Bitu le mutima.
Bo, pende ni molo
che. No, bo nene nene. Amana ka wanalwala ibe watulo. Tochiko mkalo lwembo. Wanalwala ibe watulo. Ato sibule ya no sibule ze. Totulo.
Ibi.
Ya chumya ina ba.
Bo. Nde kosa lina mia
Ye. Ona bya na.
Musolala wa.
Eta mia aina ingila nunu bata ina balwa. La wapaka ingile nga jitu motwa ya mama. Ole.
Yangala.
Ole kitu sandaisa. Vine basi tuta mwikia yo vine ata nengesa ni kia bibi siwe wakai. Na muso yake no mwana ni mutisa la mwana yani no wali no. Yani nalo yani nalo uta to sengwa sa.
Ibi.
Mungu aita kiti vitolo vya watu vya bi anavi. Vya watu vitolo. Oh. Batoka kweta ba basika basika basika. Basi wabase.
Bo.
Mama Tosha alikiri kukufuata, twakuomba na kwa huruma yako auone utukufu wako. Bwana, tunakuomba. Ee Bwana Yesu Kristo, mtoaji wa uzima, tusali kwa ajili ya marehemu wote waliolala kwa heri ya utukufu, ila Baba wapokee kwa huruma yako. Ee Bwana Yesu Kristo, mtoaji wa uzima, uvunje na uondoe ukaidi na ugumu wa mioyo yetu na kutuongoza kwenye furaha za uzima wako. Bwana, tunakuomba. Ee Bwana Yesu Kristo, mtoaji wa uzima, tusali kwa ajili ya Mama Tosha ambaye uliyempenda zaidi kuliko sisi. Ee Bwana, usimhesabie mabaya yake, bali umhurumie na kumhesabilia mema aliyoyafanya hapa duniani. Bwana, tunakuomba. Na kukaa nao milele.
Watu wako kila wakati. Simama karibu sasa na wanadamu wote katika nyakati hizi zenye wasiwasi, na waamshe mioyoni mwa kila mtu fadhila za wema, kujalia na huruma, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mama, notenda na weni mama, ombwe. Wanjikila ombwe mama wane.
Wende uchonge kwa tate yake, wende.
Mbele ya Baba natumaini, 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 nifike mbele ya Baba. Tumaini, natumaini, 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 nifike mbele ya Baba. Natumaini, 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 nifike mbele ya Baba.
Natumaini,
Uzima wa milele. Mkuje mchombo chanu, chombo ni Yesu Kristo. Yeye akawapa watu uzima, uzima wa milele. Wakasikia sauti kuu kutoka mtoni, nanyi mtapona kwa huruma yangu na kukomboa watu. Mkuje mchombo chanu, E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunatosha mmoja uliyemhamisha hapa duniani, umuweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako.
Ma wane ma. Ama wa ya ole ma wa yende mama.
Tunaingia katika sehemu ya pili.
Mai.
Wakati mama huyu alipokufa, alipobatizwa, alisema kwamba apokee buji ni alama ya mwanga wa Ukristo wake ambao atakao baki nao katika maisha yake.
Mama wane mama.
Nguo nyeupe ni alama ya usafi wake wa moyo. Msalaba nao ni alama ya ukombozi wetu Yesu Kristu ambao tunaishi katika maisha yetu.
Mama. Mama wanjika mama.
Ndugu zangu mliokusanyika hapa, Bwana wetu Yesu Kristu mwana wa Mungu alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi ya rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu tunapotangaza matendo yake. Sasa tunasikiliza maandiko matakatifu. Karibu kwa msomaji.
Sasa tunafika kipindi bora cha kusikiliza maandiko matakatifu. Tunawaomba nyewe wote mkae kimya kwa kusikiliza neno. Somo la kwanza. Zambi za wazazi wa kwanza. Ni somo katika kitabu.
Wakatengeneza mavazi ya kujifunga viunoni. Mtu akamwita mke jina lake Eva.
Wataishi milele. Ndugu, tulegeze nyoyo zetu kama hatutaki kupotea, tufungue masikio, tufungue masikio. Heri wenye kusikiliza neno lake Mungu Mwenyezi, hakika wenye kulishika wataishi milele. Hakika wenye kulishika wataishi milele, wataishi milele.
Somo la pili. Viungo vingi katika mwili mmoja. Ni somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo Mtume kwa Wakorinto Sura ya 13 mstari wa kwanza hadi 13. Komoa ibada, tusikilize vema maandiko matakatifu.
Somo katika kitabu cha Wakorinto. Sasa naonyesha nini njia bora kupita zote, hata mkinena kwa lugha za watu na za malaika, lakini kama mmekosa mapendo, mmekuwa kengele inayolia, toazi linavuma. Hata mkiwa na kipaji cha kunena, maneno yenye kutoka kwa Mungu na kujua mafumbo yote ya elimu, hata mkiwa na imani timilifu ya kuweza kuhamisha milima, kama mnakosa mapendo, si kitu nyinyi. Hata mkigawanya mali yangu yote kuwalisha wenye njaa, hata nikitoa mwili wangu uungue moto, bila mapendo si kitu mimi. Mapendo hayaoni wivu, hayajikuzi wala hayajivimbishi kwa kiburi, hayatendi mambo haya yatafuta faida yake, hayana hasira, hayahesabii mtu maovu, hayafurahi na uovu, bali yafurahiwa na ukweli. Yafunika yote, yasadiki yote, yatumaini yote, yachukua yote. Mapendo hayatakoma milele. Kunena maneno yenye kutoka kwa Mungu kutaangamia, kunena kwa lugha za ajabu na kutaisha, na mafumbo ya Mungu itaangamia. Maana elimu yetu si kamili, maneno yenye kutoka kwa Mungu tunayonena kamili, lakini yaliyo matimilifu yatakapokuja, yale yasiyo matimilifu yataangamia. Nilipokuwa mtoto mdogo, nilisema kama mtoto mdogo, niliwaza kama mtoto mdogo, nilifikiri kama mtoto mdogo. Lakini nilipopata kuwa mtu mzima, nimeangamiza yaliyo ya kitoto. Maana sasa twaona kwa kioo jinsi isivyo wazi, baadaye tutaona uso kwa uso. Sasa najua kwa upungufu, baadaye nitajua jinsi kamili sawa kama ninavyojuliwa na Mungu. Basi sasa hukaa imani, matumaini, mapendo, hayo matatu, lakini yaliyo bora katika hayo ndiyo mapendo. Ndilo neno la Bwana. Somo la tatu na ndiyo Injili. Ni Injili iliyoandikwa na Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Tusimame wote kwa mashangilio ya Injili.
Bwana awe nanyi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama vile ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Kweli Mungu alipenda dunia hivi hata akamtoa mwana wake wa pekee, kusudi kila mtu anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana wake duniani ili aihukumu dunia, bali ili dunia iokolewe naye. Mwenye kumwamini hahukumiwi. Mtu asiyemwamini amekwisha hukumiwa, kwa maana hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Nayo hukumu ni hii, ya kuwa mwangaza umekuja duniani, nao watu wamependa giza kuliko mwangaza, kwa sababu matendo yao yalikuwa mabaya. Kwani kila mtu anayetenda maovu anachukia mwangaza, wala hafikii katika mwangaza, matendo yake yasipate kukaripiwa waziwazi. Lakini mwenye kutenda matendo ya ukweli anakuja katika mwangaza, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa ametenda katika Mungu. Tulishangilie neno la Bwana. Kristo, Kristo, ndio Kristo ni tumaini letu sisi wa Kristo. Haiko tumaini la wale wenye hawamwamini Kristo, ni tumaini la Wakristo, sababu kila mtu anakuwa na tumaini lake ndani ya maisha yake. Bwana aturumie sana. Na muda huu tuko nao kama muda wa maombolezi au ibada kwa mama Tosha aliyetuacha, tunapenda kukumbushana tu neno moja kwa hii mchana wa leo. Ni ukumbusho tu kwetu sisi wote, sababu ni neno ambalo tunalishwa kila wakati na kila mara, lakini kugeuka ndio magumu, sababu kutosha mtu katika upagani kumpeleka katika kiroho ni mambo magumu zaidi. Ndio maana tutafuata neno moja zaidi na zaidi juu ya upendo, sababu neno la Mungu ligusia zaidi upendo, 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 upendo. Na mara nyingi mu departement zote wanaongea mule zaidi ni upendo. Balozi wanaongea upendo, bezi beko na upendo, baskari upendo, balevi upendo, basharati upendo. Bwana aturume sana. Mukila departement mpaka upendo kumule ndani. Basuta vile vile beko na upendo. Na kama kila watu wanasema upendo, upendo, tuangalie upendo gani ni wa muhimu zaidi par rapport ya nyingine maupendo. Haleluya. Bwana aturume sana. Tunaona kwanza, mara ya kwanza kule kwa Agano la Kale wanatuambia kama tunajua sisi wote hadithi gisi gani ilipitikaka ya Adamu na Eva na nyoka, namna gani balienda mbalimbali na mapenzi ya Mungu. Ndio maana tuambia kama balianza kujikuta kwanza beko uchi. Balishaenda mbalimbali na mapenzi ya Mungu, walijikuta beko uchi. Mungu sana wauliza nani wale wabeka mko uchi? Na zamani walikuwa naishi mshamba, abakuwa wanajua beko uchi. Nani mali waambia vile? Bwana aturumie sana. Sasa Mungu kwa huruma na upendo anawaambia hapana. Baba alipenda sasa kujificha ile haya, baisha wana kabisa kwa uchi, banapenda sasa kukata mayani. Banapenda kukata mayani, besha sikia haya. Banapenda sasa kujificha. Kwanza wanaanza kutoka mshamba bao peke hawaambiwa na mtu, wanaenda kuikala Nje ya shamba kule. Ndio inatoka wengine watu mkanisa, abakumutoshe mkanisa yeye pika sasa hata litokee wangu aisha wa malombe vile. Eko mulozi anatoka. Eko mwizi hapa anatoka. Maana iko jukumu yeye peke. Bwana tuhurumie sana. Abaya kutosha wewe peke. Baba kiko na kesa yao bwana. Unantu unaanza sasa pale kudevalorize kanisa, kile kanisa ni kia bure hivi ile. Kumbe itokana na dhambi zako wewe peke. Bwana tuhurumie sana. Sasa Mungu kwa upendo wake yote tuimiliki, tuikule vizuri. Lakini sie tunaenda mbali na mapenzi yake, tunaasi vile. Tunajivika mayani. Tena mwache mayani, mvale ngozi, hapana ngozi tena haiko mzuri. Hata tena turudie tena mwili ile mayani. Bwana atuhurumie sana. Tunaona kama ni kurudia katika dhambi. Anamikataza dhambi, wewe unarudia mzambi. Anakataza dhambi, wewe unarudia mzambi. Viko natufikia hata majamaa zetu. Mara ngapi tunaambia watoto wetu bafie, eh bwana, mwanamke atetembea vile ikala chini hapa. Ikala chini hapa. Lakini mtoto mwanamke hata kusikia, Bwana atuhurumie sana. Yeye papa yeye anakuwa ananiuzia, yeye atakuwa na bwana yangu. Yeye atakuwa bwana yangu. Bwana atuhurumie sana. Ile yote ni ukosefu wa utiifu na ni uharibifu wa dunia na ni mafundisho ya shetani ambayo inaingia ndani ya watu na kupenda kuangamiza ulimwengu. Kisha tunasema kama kule nyuma kama Mungu anatuonea au Mungu hatupendi. Na ndio maana kwa kuonesha mapendo yake kama sisi tunamuasiasi kila mara, anatuambia nini kwa Injili? Ase kama vile Mungu alivyopenda ulimwengu sana hata akamtuma mwana wake wa pekee kusudi kila mtu atakayemwamini asipotee. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hapendi sisi tupotee. Sababu Mungu malheureusement alitiaka jehanamu, hakuitia sababu ya mwanadamu. Mungu alituumba sisi wanadamu sababu tumutukuze, tumusifu kila mara, tumwabudu. Lakini jehanamu iliwaka pale sababu ya shetani na mapepo zake. Lakini sasa shetani anaona kama hata nayo peke mule atukongole na sisi mafundisho yetu ya bongo bongo. Hasa mashirika za kimataifa ziko na mafundisho ya Ulaya huku hapana. Hasa mavideo inakuwa na mafundisho mengine. Bwana atuhurumie sana. Naenda kuona Bulaya mtu akotembea buchi muvile, huko unapenda na wewe uko tembea buchi mu village yenu. Na mafundisho ya shetani. Ndio maana Mkristo mpenzi, Mungu anatupenda. Alimtoa mwana wake wa pekee kusudi yetu sisi. Atoe damu yake, atoe mwili wake kwa ajili yetu ili tukombolewe katika ile hali dhaifu ya dhambi. Ndio maana Mungu anaonyesha mapendo yake kwetu sisi kama ni makamilifu. Lakini sisi watoto hatupendi kuzingatia mapendo ya Baba yetu wa mbinguni. Na ndio maana Mtakatifu Paulo mtume anaambia watu wa Korinto. Na leo mchana wako anatuambia sisi watu wa Sebele. Kama mvitu vyote yetu tunafanya hapa kudunia, hakuna kile kinapita mapendo. Mapendo tu. Anasema imani, matumaini, mapendo, lakini iliyo bora katika vile vyote ni mapendo. Haleluya. Kristo iliyo bora mule ni mapendo. Haiko mapendo ya fiançailles sababu inakufaka siku moja. Ile kudanganyana ile ya bongo hapa. Mfiançailles kila mtu anaishi mule na wasiwasi na mwenzake. Mtesi mko munyumba lakini kila mmoja anakuwa na kesi yake. Mungu anaficha fichana masiri. Bwana atuhurumie sana. Hii ya Mungu yo inaweka wazi. Sababu anasema kama haihesabu yake mabaya, inavumilia yote. Lakini sisi uvumilivu unatushindaka ndani ya manyumba yetu. Na ndio maana manyumba ya mingi iko na kufa. Bwana atuhurumie sana. Mapendo ya kweli hayaoni wivu. Mapendo ya kule bajugu belekazi. Mabu okyo ni emo konjwa nwine angetile bino. Hautasaulika na vile na wewe utazekaka. Bwana atuhurumie sana. Sasa ba mama basaulikaki. Yeye kuingia tu mbukwele tu. Na kosa ya kwanza ataitia ku papier nani? Papier de plicateur ya mweupe sababu hawai kuonana kule. Na kinakuwa tu mbanga mu maisha yake. Na bajuku kubambia. Cholo wenyewe ayo mbika sana.
Sholo wenyewe kibina bino. Bwana atuhurumie sana. Lakini wanaume wanakomaza roho, wanakuwa wanavumilia vile vyote, hawana sababu vile vyote. Mapendo hayahesabu mabaya. Kama uko unatia mabaya kuoroza, kutayataya, kutayataya, haona mapendo. Sababu Mungu angalikuwa sasa eko atusilia si mabaya, angalimtole mwana wa pekee wake Yesu kutufia sisi kwa ukombozi. Na Bwana Yesu akamwambia sisi tupendane, na leo unaona kama watu hawana mapendo. Sie bote wenyewe kwa Mkristo hatuna mapendo. Tushakagabulana. Siku moja Paulo mtu alibauliza kama Kristo amegawanyika, mbona kuna kuwa ba Apolo, kuna kuwa ba Paulo na kuna kuwa ba Kristo? Kristo amegawanyika? Sema hapana. Tuligawanyika sababu ya nini? Na kama tuko na mapendo, kwa turudishane sisi wote kwa tulipotelea. Tulikuwa sisi wote pamoja. Sababu ni kugawanyika sasa. Bwana atuhurumie sana. Kama Bakristo beko hapa Katoliki, basi papa tafika hapa. Methodist itafika hapa. Ambe itafika hapa. Na mbona mtu anasema tu Kristo, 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 Kristo. Wa wapi? Na hamna mapendo. Bwana atuhurumie sana. Bambe baka wansiba bakatolika hawatasogea pale. Na watu wanasema Kristo, Kristo. Eske kukikia vita vya Wakristo na wapagani, wewe Mkatoliki watakuacha au wewe Mbabi watakuacha? Mwe wote kifo ni nini? Bwana atuhurumie sana. Ndio maana Baba anakuambia kama nyumba itakotika andaemo. Kama ni kifo cha Wakristo sisi tutafia pale pale. Ifo sisi Wakristo tuwe na umoja, tuwe na mapendo. Na kama tulipoteaka sababu upendo, turudie fasi tulipotelea. Tulipoteleaka wapi na kukosa kuwa umoja? Sababu Yesu kule kwa Yohane pia anatuombea umoja. Anaombea Mungu na wewe wawe umoja kama vile sisi tulivyo umoja, mimi na wewe. Wewe ndani yangu na mimi ndani yako. Na wao pia wako ndani yetu. Haleluya. Lakini tunakosa umoja mdunia, na ndio maana dhambi inaendelea kuishi mdunia. Tunakosa mapendo. Tunakuwa tunatanga kila mara kugabana, hawa wanaenda huku, hawa wanagabana, wanaenda huku, kila watu wanakuwa na parti zabo. Ile yote ni ukosefu wa nini? Wa upendo. Ndio maana ndugu mpenzi, mchana wa leo ningependa kusema kama Bwana Yesu anaonyesha upendo wake wa kweli sababu alitosha uzima wake. Yeye peke anamwaga damu, maji, alivumilia mijeledi, mangumi, mate, matusi, hakufunua kinywa. Katikati yetu sisi tuone mwenyewe baada kupiga kofi hapa sasa akose naye kurudisha. Haiko hapo. Ndio tunarudisha matusi kwa matusi kila wakati.
Mwili na damu yako twakuomba utusikilize. Ee Bwana, utusikilize na utuhurumie. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasafishwe hata mara moja kwamba ameachwa na Mungu na kupaa kwake mbinguni. Twakuomba utusikilize.
Ee Bwana, utusikilize na utuhurumie.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako lisifiwe, ufalme wako uje,
mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula.
Marehemu alikuwa akiitwa Tosha na Mmoja. Anatoka katika ukoo wa Babungwe Bashimilenge ama Bashimikano, Bashimikani. Alizaliwa Lukinga.
Tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka wa 1916. Amefanya duniani miaka 110. Baba yake aliitwa Achwa Mwililo, mama yake Lusaba. Kazi aliyokuwa akifanya alikuwa mkulima tu. Aliolewa katika ukoo wa Babungwe Bashimwenyi katika kijiji cha Isee. Mume wake aliitwa Isa Lusungu. Watoto aliowazaa marehemu. Marehemu alizaa watoto 6 tu, wa kiume 4, wanawake wawili. Kwa kuwa Mungu alipenda hao watoto, wanaume walibakia wawili, watatu na mwanamke mmoja. Na kati ya wale wanawake, ule mwenye alibakia ndio huyu hapa, ndio anaitwa Lusaba, jina ya mama yake. Waliofariki nadhani tumewaona vile vile ni umoja, wanaume, mwanaume mmoja na wanawake, mwanamke mmoja. Wajukuu 24 ndio amewaacha. Wajukuluze, wajukuu kama wajukuluze 60. Wale wengine sijui niseme nini, wajukuluza za watatu. Abinda macho watatu. Haleluya. Marehemu, magonjwa yaliyomuua marehemu. Magonjwa yaliyomuua marehemu ni magonjwa mrefu sana, muda mrefu sana. Tulishindwa kusema aligonjwa kifua kikuu, aligonjwa hiki, lakini aligonjwa magonjwa ya muda mrefu sana. Yapata miaka 10 niko na gonjwa. Mgonjwa anatunzwa huku, huyu anasikia hivi, mara hivi, mara hivi, anaenda huku, huu wa mwisho ndio ile ile. Vidonda tumbo tunaweza sema vile, pengine ndio yenyewe ilikuwa inaonekana siku hizi. Kwa kumalizia, familia ya Bashimwenyi inatoa shukrani kwa watu wote wenyewe walikusanyika hapa. Tunasema aksanti kwa watu wote, tunasema aksanti kwa majirani, aksanti kwa kanisa. Kwa hiyo tutabaki hapa sisi muda wa siku 3. Siku ya 5 ningeomba vile vile tukutane vile kisi tulivyo hapa kwa kusambaza msiba. Siku ya 5 Mwakole manga. Tena asubuhi. Yaani baadaye hapo ndio tutaanza kula nini na kucheza na nini na kunywa vinywaji. Saa 10, 12 tunaomboro.
Kristo. Milele amina. Ni kusema ndugu zangu, Mama Tosha alikuwa Mkristo wetu katika shirika hili la Malaika Mlinzi. Na wakati alipokuwa na uwezo au nguvu ya kutembea, alikuwa anashiriki ibada ya kila siku ya Jumapili akitangulia watu wengi hata wenye kuwa na nguvu. Na tuna matumaini kwamba wakati tulipokuwa tunakuja kumwangalia kama vile kumfanyia sala, yeye mwenyewe kabla hujatosha wimbo, yeye mwenyewe alikuwa anaanza kutosha, mniimbie wimbo fulani. Na hiyo ilikuwa inatufurahisha sana. Na kwa hiyo nina matumaini kwamba jinsi tunavyomuona hapa yuko karibu na Mama Maria. Na Mungu amtie peponi. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndio wakati wa magumu ile, ndio wakati wa msalaba. Na ile wakati bamingi ndio wanaangukaka pale. Sasa kaona bamingi beko naanguka juu ya magonjwa.
Magonjwa yanazidi sana mumwili, mtu anaenda mwingine imani. Bwana atuhurumie sana. Lakini huyu mama alikuwa na matumaini makubwa yenye kukazana, sababu kila wakati ilikuwa ma message, mniite bangozi kule. Mtasikia kila juma moja, juma mbili, mniite bangozi kule. Ile ni ushuhuda napaswa kushuhudia wazi, sababu kila mara tulishirikiana pamoja kwa mazungumzo. Na alihitaji sala mara na mara. Akahitaji ukaristia mara na mara. Lakini wengi wakati wa matatizo kama na hii asema, ah, mbona ubulachi waita mwana mweko bwana. Leta mwana yakoza bafumo. Na hivyo sababu bafumo na losi. Bwana atuhurumie sana. Wengi wanaanguka juu ya magonjwa. Ndio maana anasema kama Mungu aendelee kumhurumia, aendelee kumuongoza katika safari yake. Na sisi ambao tumebakia tusimame imara katika imani. Tusikuwe na imani ya kupasa papasa. Wakati unaishi muimani, usimame tu msimamo mmoja. Kama ni kifo kingoje tu pale na utafariki. Sababu wewe utaenda kwa bafumu, beko nakufa. Kote utaenda kuko tu mamaiti. Bwana atuhurumie sana. Kumbe usimame imara katika imani. Ndio nipende kazi.
Ibada yetu. Tuombe tu dada yetu Tosha Mmoja katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya dunia na sasa amemuita ili ampe maisha mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaouweka katika mbegu ya mwili utakaofufuka na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu mama yetu Tosha Mmoja katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miguuni mwa watakatifu wote daima na milele. Amen. Amen. Bwana wetu. Amen.
Amen.
Na mwili wake ufufuke siku ya mwisho. Amen. Tumejua kwamba mwili umetoka udongoni umerudi tena udongoni. Ilitoka kwa Mungu imerudia tena kwa Mungu. Na siku ya mwisho Bwana amfufue pamoja na wengine watakatifu. Amen.
Amen.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele.
Kwa jina la Baba, la Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuende na tushinde na amani ya Kristo.
Asante kwa Mungu. Tushibe ewa.
Salaba ndobe oyengero.
Mbao chio. Akantu ashikure tena ila longea.
Akatolika. Tenjekela ko.
Tangu sakia.
Ende natenja watu kwanza mbele.
Wao chi walongoshe.
Hata ngibwe kidogo. Wala tobola shashe. Tushie buni bunde tu instani. Ike.
Yolo lifuyo. Yolo lifuyo sana.
Mali manga. Nabilo bakona bene. Munanjitobola aimu wansanduku mwanjitobola. Baiwa da mas. Abie. Asilo.
Ni woni mutaka ni konde ndumile faranga. Kwa tutila kana
Ni kwa morgue.
Kama mtu ashaka kwa morgue. Kwanza mwenye bwana, ewe morgue. Bo.
Pole pole pole.
Nano ngala ku jibi ya. Obu jibi. Nano atobula.
Sasa abeli ni tala ke karatasi. Wa kwanza unaona ni kwa ke karatasi. Bijanga. Eshile sima busima tabashibachanga mtaka. Haiko ni sawa.
Hapana mbuzi.
Ana beo. Kapinda musilamu sakiwa dachi.
Sababu bikera bikera biwe. Hata mingi mabikala po.
Karibu sumbua. Sumbua. Kasia karibu.
Mama wane, mama. Mama wanjika mama. Mama wane mama. Mama notenda na weni mama ombwe. Wanjikila ombwe mama wane. Mama wanjikila ombwe mama.
Lekendela maleta bato bamolekendela
Kama force yawa. Force ya.
Motani bo eno ele hano eno tula malilo na tula malilo twaulwa bashimwenyi machi wa bashimwenyi ineto umuchi wa Tosha Mocha iwa ulwa wa machi wa Isa Lusungu tula masebele akambuka na shita aule lusuku lwa atano na luno suku lwa usuku aule lusuku lwa posho ya lwainga. Sasa bino itwasangana ano twa sende ichewe wakumbuka ya mwisho na ino limotenda ano ni lwake mwana omubuchi wa bili wa bilali na ono ni ulimbonga nane ano mubuchi weshimba alwake nkyo ulo owake mwana wa machi mbo shetani bo luno lusuku tumuma ita maziko make na twamaliza maziko make twamaliza twamanja na saa 8:30 na twamalizemo na saa 9:30. Mbo bibyo twatenda nibo tuba tuli hano masuku masatu tumolile inetu hano lusuku lwa atano twalika batu bose bananetu bala bachangia netu hano tubwatile maki umo tosole maki na twabwati twombolole tweta mudu wa suku chisatu hano twakanyamanga bala bose babuchwa ba watili chabe chulumi olwa bajirani makanisa na bibunde mbalimbali bose bananetu bambuka yose ino tule batumanga hano lulusuku twababula nibo lusuku lwa
Sasa mashi de coffre.
Shilo la washa mwana lusuula mambo 13.
Ako mana mali.
Tobe ale pet.
Bana osi tatu na babangu. Chibangu ami.
Bina sisa fikana sawa.
Acha nishike shike, acha niruke.